Hawa ni wanaharakati wa kuhifadhi mazingira na washikadau kwenye sekta ya utalii mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi. Washikadau hawa wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na tabia ambayo imechipuka ya kutupwa kwa sindano katika ufuo wa bahari, sindano ambazo zinaaminika kutumika na watumiaji wa dawa za kulevya.
Katika ukusanyaji wa takataka tumesanya vitu tofauti tofauti. Tumepata plastics nyingi, tumepata kuna syringes, kuonekana kama kuna watu wa kutumia drugs pengine wanatumia, ziko mingi sana kwa beach.
Washikadau hawa walio kwenye mwamvuli wa Progress Welfare Association of Malindi ambao wanajihusisha na usafi wa mji kila mwezi, waliokota sindano hizo walipokuwa wakisafisha ufuo wa bahari sehemu ya Buntwani. Hata hivyo, wameelezea kusikitika kwao kuona kwamba ni hatari kwa maisha ya binadamu, kwani kunaweza tokea mlipuko wa maradhi na vilevile kuhatarisha maisha ya viumbe wa baharini.
Kwa hivyo pia ni ombi la kwamba hizo vitu ambao tumerokota namna tunaweza kujaribu ziwe watu watupi kule, kwa sababu pia wageni wanatembelea huko baharini, wakikuta waweze kutembea wakiwa wanakuta huko baharini kusafi.
Kule kutupa masindano ovyo ovyo ni hatari kwa wale ambao hawatumii madawa ya kulevya, kwa sababu masindano kama yale yakitupwa kule kwenye matakataka yadunge watu, yanaweza kuleta madhara makubwa katika jamii. Kwa hivyo tungeomba serikali itafute njia mbadala.
Aidha, wamedokeza kuwa kuna haja ya uhamasisho kuendelezwa zaidi ili sindano kama hizi hatari zitupwe maeneo yanayostahili.
Tujaribu sana wakati wote tukikuja baharini ama ufuoni, zile takataka tunakuja nazo tunarudi nazo na tunaweka mahali ambapo inastahili, kuliko kuja kutupa kwa bahari. Vizazi vinazokuja tutakuwa tumeharibu mazingira yetu, havitapata bahari ikiwa mzuri, ama tutapata fuo zetu zikiwa maridadi na za kupendeza.
Paul Muniru, Runinga ya TV 47.